Mimi naitwa Tumaini Mgaya, ni afisa maendeleo ya jamii manispaa ya Tabora, lakini katika kusanyiko hili nimekuja kumwakilisha mkuu wa wilaya ya Tabora mjini. Kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Tabora, mimi napenda kuwapongeza sana wanawake wote wa UWT Tabora manispaa kwa jinsi ambavyo mnatekeleza majukumu yetu, lakini na kwa hichi ambacho mmekifanya. Wanufaika wakubwa wa huduma hizi za afya ni sisi kina mama. Lakini sisi kina mama manispaa ya Tabora tukaona tumuunge mkono Mama Samia. Tumekuja hapa pamoja na majengo mazuri tuliyokuwa nayo, lakini tumekuja hapa kuhakikisha kwamba haya majengo tunaendelea kuyapendezesha zaidi. Kama mlivyoona tumepanda miti, tena sio miti tu ya kawaida, tumepanda miti ya matunda. Kwa hiyo tunaamini miti hii itakuwa na manufaa makubwa sana kwa kituo hiki. Watu watapata kivuli, lakini vile vile watapata matunda mbalimbali ambayo yatakuwa yana fursa au yana manufaa kwa afya zao. Hii inaonyesha ni jinsi gani wanamama tunashiriki katika shughuli za kutoa huduma katika jamii. Na hii inaonyesha ni kwa jinsi gani kina mama manispaa ya Tabora tunachakalika, tumeongeza kipato, katika ziada kipato chetu tumeweza kutoa hata kwa wahitaji.
Kama chama tunafanya kazi kuendana na kasi ya mama yetu Mama Samia. Tumekuja hapa ili tuweze kuwaona wagonjwa wetu. Tumeweza kupanda miti kama mlivyoweza kuona. Sasa nataka tuangalie wagonjwa wetu ambacho tumekuja nacho hapa, zawadi ambazo ni nyingi tutazitoa kwa wagonjwa wetu.
Mimi kwa majina naitwa Elena Matias, ni afisa maendeleo ya jamii. Kwa niaba ya mkurugenzi wetu wa manispaa ya Tabora, sisi kama halmashauri tutaendelea kupigana bega kwa bega tuhakikishe majengo yetu ambayo hayajakamilika vizuri basi yanakamilika ili wamama wetu na wananchi wote waweze kupata huduma. Lakini pia niwapongeze wamama wa UWT kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya kwa kuigusa jamii moja kwa moja, hasa wakina mama ambao wamebeba mzigo mkubwa. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana kwa hiki mlichokifanya, ni matendo mema, lakini ni matendo yenye utu ya kuona namna gani Rais Samia Suluhu Hassan anawajali wakina mama.
Mheshimiwa mbunge yuko pamoja na UWT, yuko pamoja na wana Tabora kuhakikisha kwamba yale ambayo mapungufu madogo madogo tumeyasikia kutoka kwenye kituo hiki cha afya tukielezwa na mtaalamu, nasi wawakilishi wake tutayafikisha kwake ili aone namna ya kupambana huko aliko ili kuhakikisha kwamba kituo hiki cha afya kinapata facilities zote na wazazi sasa hatimaye wapate kujifungua katika maeneo salama wakiwa na wataalamu waliojitosheleza, vifaa vilivyojitosheleza na vifaa tiba vilivyojitosheleza. Hilo ndio jukumu kubwa ambalo sisi makatibu wake tutamfikishia.
Wilaya ya Tabora mjini tulipata misiba mfululizo. Kwa hiyo tulikuwa na msiba wa mzee wetu mzee NBS, lakini pia tukapata msiba wa ndugu yetu na mheshimiwa Munde, mbunge mstaafu wa viti maalum wa Tabora mjini. Kwa hiyo hayo mambo yote tuliyasitisha kutokana na hiyo misiba miwili iliyotupata mfululizo na tarehe zile zile ambazo tulikuwa tunapaswa kufanya hayo maadhimisho. Kwa hiyo tukaona kwamba kwa sababu kila kitu kilikuwa kimeshaandaliwa na sisi tulikuwa tumejiandaa tayari, tumefanya leo kwa sababu sisi pale wilaya ya Tabora mjini tuna jambo la kibaraza, tunafanya kikao cha baraza leo, tukaona haya mambo yote tuyafanye mara moja leo. Kwa hiyo naomba nitoe rai hapo kwamba tumeazimisha leo kwa sababu ya hiyo misiba miwili. Niwashukuru uongozi wa hospitali kwa kazi nzuri mnayoifanya. Sisi kama binadamu au wanawake, binadamu yoyote atapitia mahali hapa. Kwa hiyo tunajivunia nyie kwa sababu mko mahali hapa, mnafanya kazi kwa moyo mmoja, mnafanya kazi kwa moyo mkuu. Tunawaombea kwa Mungu muendelee kufanya kazi katika huruma hiyo hiyo, lakini kwa moyo huo huo mkitumia professional zenu mlizozipata huko shuleni.
Mimi naitwa kwa majina, naitwa Johari Adamu Hassani. Nimejifungulia kituo hichi cha Mailitano. Kituo hichi kipo vizuri kwa huduma zake. Toka 2018 ndio nimeanza kujifungulia hapa. Napenda huduma zake kwa kweli ni nzuri. Madokta kuanzia manesi nawashukuru sana kwa msaada wao. Wapo vizuri na matibabu yao yapo vizuri. Na namshukuru Mungu naendelea vizuri. Wao wana moyo wa imani wa hivi hivyo kutuhudumia wagonjwa.
Kwa majina naitwa Shila Rashidi. Nimekuja jana jioni na huduma hapa ni nzuri sana. Hii ni mara yangu ya kwanza. Wamenipokea vizuri na huduma za hapa ni nzuri.
Wewe mwananchi wa Tabora unayetafuta duka la vifaa vya umeme, wapi vinapatikana? Basi nenda moja kwa moja Mnawe Enterprises. Wamefungua duka jipya la kuuza vifaa vya umeme wa majumbani na viwandani. Wanauza jumla na rejareja. Wamekuja na punguzo kubwa la vifaa vya umeme. Extension ya shilingi 10,000 watakuuzia shilingi 4,000. Switch flash ya 1 gang ya 1500 watakuuzia shilingi 900 tu. Earth ya shilingi 10,000 watakuuzia shilingi 6,000. Conduct pipe ya shilingi 1500 watakuuzia kwa shilingi 1,000. Square box shilingi 400. Najua maduka yapo mengi, lakini Mnawe Enterprises ndio suluhisho na mkombozi wa vifaa vya umeme mkoani Tabora. Bei zao ni nafuu mno. Fika ofisi zao zilizopo mtaa wa Gongoni, jirani na Changamoto, au wapigie simu namba 0768733657. Wana Tabora, twendeni tukanunue vifaa vya umeme kwa bei ya punguzo, sawa na bure, kwenye duka jipya la Mnawe Enterprises maeneo ya Gongoni.